Kwa hiyo mimi ukiniuliza kwamba kwa nini kuna ongezeko kubwa sana la magorofa mengi yanayojengwa ndani ya jiji la Dodoma, kuna ongezeko kubwa sana la nyumba zenye staha zinazojengwa katika mitaa mbalimbali ya Dodoma, kuna ongezeko kubwa sana la wananchi wanaojenga, wanaowezeka, ambao wanaimarisha makazi yaliyo bora. Sababu yake ni nini? Moja sababu ni kwamba wananchi hawa wanaweza kujenga kwa sababu wanapata kipato. Wananchi hawa wanaweza kujenga kwa sababu wanafanya biashara na zinawapa faida. Wananchi hawa wanaweza kujenga kwa sababu ziko sera nzuri za kiuchumi ambazo zinawawezesha watu kupata fedha. Kwa hiyo Dodoma ni moja ya miji ambayo kwa kweli kwa sasa inakuwa kwa kasi sana, karibu kuliko mji wowote hapa Tanzania. Na ukuaji huu wa jiji la Dodoma pamoja na majengo makubwa ambayo tunayaona na miundombinu iliyo bora, lakini hata usafi wenyewe wa jiji la Dodoma kwa kweli umeimarika sana. Na nadhani kwa maoni yangu kwamba Dodoma inaweza ikawa kwa sasa ndiyo mji msafi kuliko mji wowote hapa Tanzania. Na kwa kweli naona hii kuna jitihada kubwa sana ambazo nadhani mamlaka ya jiji na wengine nao wamefanya katika hili. Na makao makuu wa mji pamoja na ile jina lenyewe sehemu ni makao makuu na nini, lakini kwa kweli lazima uendane na namna ambavyo vitu vyake vilivyo, majengo yake yakoje, usafi wa jiji ukoje, nyumba za watu wanazoishi katika jiji lenyewe zinafananaje, lakini watu wenyewe unaokutana nao wakoje. Kwa mfano hata ukiangalia katika hadhi ya jiji la Dodoma na mkoa wake ujumla, hata aina ya watu ambao unakutana nao ndani ya Dodoma unaona ni watu ambao kwa kweli pamoja na kwamba watakuwa katika mahangaiko ya riziki hapa na pale, lakini watu ambao ni wasafi, ni watu ambao wengi unaona ni wasomi, wengi ambao ni waelewa, lakini unamuona kila mtu anayo matumaini fulani na mipango fulani ya kuendesha maisha. Kwa hiyo hayo ni sehemu ya mafanikio makubwa ambayo mimi naweza nikadirika kuyataja kwamba yanafungamanishwa na miaka 6 ya Rais Samia Dr. Suluhu Hassan, lakini miaka 6, miaka kadhaa ya tangazo la kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Kwa hiyo ninayaona binafsi magorofa haya yanayozidi kuongezeka, lakini nyumba na makazi ya watu yanayoboreka kila sehemu, lakini ongezeko la shughuli za kibiashara zinazoonekana ndani ya jiji la Dodoma, lakini kuongezeka kwa majengo na miundombinu ya taasisi mbalimbali ambazo ziko ndani ya jiji la Dodoma. Hayo yote ni mafungamano makubwa na sera imara na uongozi ambao unatoa fursa kwa wananchi wake kujiendeleza na kujipatia kipato ambao unaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Na hii ni turufu kubwa inayoonesha umaana wa uongozi kwamba kiongozi wa nchi pamoja na mambo mengine, lakini anapimwa katika eneo hili la namna ambavyo amewezesha raia wake na wananchi kwa ujumla katika kujiendeleza wao wenyewe na kujenga uchumi ulio imara. Kwa hiyo sifa hii ya maendeleo haya mimi nadhani kwa kweli hakuna namna ambavyo unaweza ukayataja maendeleo haya yanayoonekana ndani ya jiji la Dodoma bila kuyafungamanisha na uongozi bora wa Rais Samia Suluhu Hassan. Nitataja mfano mingine miwili. Kwa mfano, katika moja ya alama kubwa ambazo kwa Dodoma sisi tunaziona ni za moja kwa moja za Rais Samia, iko alama hii ya uwanja huu ambao huwa unasema huwa Msalato. Katika kipindi cha mwaka 2021, katika mambo mawili ambayo yalikuwa hayajatokea na yalikuwa hayajaanza kutekelezwa hapa jijini Dodoma, licha ya kwamba yalikuwa katika mipango tu na namna mbalimbali. Moja ni huo uwanja, lakini la pili ni ile barabara ya mzunguko. Kwa hiyo alama mbili kubwa ambazo utazitaja zina mafungamano pia ya moja kwa moja na Rais Samia kwa jiji hili la Dodoma ni hivi vitu viwili vingine, kwamba huu uwanja wa ndege, pamoja na mtu anaweza akasema hii ilikuwa ni mipango ya waliopita na nini, ziko hoja za namna hiyo, lakini kiukweli ukiangalia dhana ya dunia ilivyo, kila kitu kuna mtu aliwahi kukifikiria kabla. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunaegemea kwenye aliyewaza tu bila kumuhusisha aliyetekeleza. Kwa hiyo uwezo wa kutekeleza jambo unaweza ukawa sehemu ya mtu kuwa mwenye jambo mwenyewe.